Mharibifu wa shamba lako ni huyu bwana.
Mwalimu wako jana alikuja kuleta mashtaka.
Nani tena?
Mwalimu wako
Mwalimu tena amefika hadi nyumbani.
kwamba wiki 2 wewe huendi shule. Sasa mwanangu, huwa unaenda wapi mama? Eh?
Hivi unijui vizuri wewe au unanisikia tu juu kwa juu? Mimi ndo baby. Tena mimi ndo baby.
Unaongea na mtu mzima mwenye akili zake.
Hivi unanijua vizuri mimi wewe?
Sawa.
Eh, yani leo mama yangu wewe.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi kama kuongea naweza mpaka kukesha. Tena shika adabu yako. Mimi naongea swala la mume wangu.
Hivi unanijua mimi wewe? Yaani nitakuletea tagi humu utanijua sasa mimi.
Wewe utanifanya nini? Utanifanya nini? Shenzi.
Unakunja serikali we mtoto wa marehemu, unakunja serikali.
Ya wewe.
Hakuna njia yote ya kupita kule uzunguke kule mpaka upite shuleni hapo. Sasa leo nitakuonesha kiuno cha twanga pepeta, nitakuonesha leo.
Oya babu, kwani wewe mwalimu wa shule au umekuwa mwenyekiti wa kijiji kwamba unanifungia mimi nje? Wewe nani kwani?
Yaani bora hata umesema ndugu yangu, nimekupata mtu mwenyewe mimi alikuwa ananifikia hapa yani.
Kama nakufuatilia mke wangu wewe, tukana matusi yangu uoni kama atakufuatilia hapo.
Ah, anipige tena.
Subutu.
Vile alivyonipiga ulichukua uamuzi gani?
We mjinga, mambo ulikuwa unayafanya shuleni, mimi nilikuwa nayajua yote. Na kustiri ili nione kama utabadilika, kwa sababu we ni mzazi. Yaani sisi tunapewa watoto ili tuwalee, sio tuwaharibu.
Sisi ndio walimu, tuna taaluma zetu. Tunatakiwa tujenge nchi.
Mjinga wewe. Wewe unajua kujenga nchi wewe?
Hivi kuna siku zingine nyie huwa hamfundishi wanafunzi?
Tunafundisha kwa mdomo, waga tunafundisha kwa mdomo pale. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha kwa mdomo ni bora kuliko kumwandikisha daftari hapo hapo akaandika mwisho siku daftari. Mbona jambo la kawaida hilo mzee wangu hilo.
Afu bimbuo tuheshimiane. Hizo dharau unazoleta binti. Nitachukua ile mimbuzi yenu utaipiga bei yote nitakuchukulia.
Jaribu uone kama sikukupeleka jela.
Una mtu kama yule aulizwi babu wewe kama vipi niletee hata mguu mimi.
Yule mchungaji wenu yule akiwa siku anawatoa ng'ombe anawapeleka bondeni kule kwenda kuchunga. Sisi tunampanga, tunamtengeneza fresh, tunapiga ng'ombe huyu. Huyu. Tunauza hata bei ya hasara 800,000 shilingi ngapi fresh.
Alafu sasa wewe kani hapo, yani hapo kazi yako kuandaa box.
Inasemekana wameuza.
Subutu. Kumbe ndio maana hata binti yako haji shule yule. Kumbe amefanya tukio kubwa kama hili.
Au amelogwa? Huo hapana, huo mkono wa
Amelogwa nini? Wewe ndio umekaa naye masaa yote uko naye, hata muangalii tabia zake mpaka amefikia hatua anachokonoa chokonoa mali mpaka za
mtoto wa watu wote wawili, sio peke yangu. Hapa tusage lami tu wote wawili, lakini kusema unilaumu mimi haiwezekani.
Ukishindwa kuwa daraja la kupatanisha watu, epuka kuwa ukuta wa kutenganisha watu.
Mbona unasemaje kwani?
Nani mwizi?
Wewe hapo.
Wewe unasemaje kwani?
Kwani wewe unasemaje mbwa?
Nani mwizi? Wewe unasemaje? Wewe nitakuvutia kubwa boya, nitakukanyaga ujue, nitakukanyaga.
Fanya unachoweza, jaribu.